Tano za askrimu. Kama kulikuwa na bango la mbwa mkali hapa. Na maana wale mbwa wamekufa ni. Kutoka mbwa mkali mpaka tunauza askrimu. Tena za ukwaju. Umu alikuwa karegi mtu. Ah. Askrimu. Askrimu we. Au geresha. Sio hapa. Wewe askrimu we.
Nakuja.
Ah, kaka mkubwa. Naona hapa mnauza askrimu.
Tangazo ile linajionyesha, ulioni hapa? Ice cream zipo ice cream za ukwaju.
Wewe ndo unauza? Mara moja wako kama mkubwa tena na askrimu. Du.
Yaani mwili wangu mimi uendane na ice cream. Wewe unataka ice cream, unataka mwili wangu mimi uendane na ice cream.
Yaani muonekano.
Ndio muonekano wangu utakao kama wa ice cream.
Yaani basi lakini unajua mimi kitambo kidogo niko sipo. Sasa nimerudi mtaani nakuta hapo kuna bango mbwa mkali yupo pale. Sasa nashangaa leo mnauza askrimu. Nikasema da, ngoja basi nifanye kitu labda nizionje. Kwani wale mbwa wamekufa?
Tangazo liko pale la mbwa mkali. Sawa. Sasa hivi hakuna mbwa, tumelitoa mbwa mkali. Kwa sasa hivi hatufugi mbwa.
Fanya biashara.
Kuna ice cream. Kwa kama unataka ice cream leta hela kakuhudumie. Kama hutaki ice cream usisumbue watu.
Wale mbwa walikufa eh? Walikufa mbwa eh. Sasa walikuwa wakali kweli. Mtaa mzima hapa hamna mtu ambaye alikuwa anakuja kupita hata maeneo haya. Ikifika saa 2 wote wanatisha wote. Inanichanganya. Oh, zipo lakini.
Kwa hiyo unatoa hela ice cream au unasemaje?
Lakini zipo.
Ice cream zipo.
Za ukwaju.
Unaendaje sasa? Wewe ndio urudi, usichelewe kurudi. Sawa?
Ah. Kumbe kaka mkubwa. Niko nashangaa, yaani umetoa wapi ujasiri na roho nzuri ya kuweza kutoa bango la mbwa na kuuza askrimu? Ah, kumbe ile ndo sababu. Kwa sasa hivi mnatuvuta vijana. Mnatuvuta baada ya mambo kuharibikia mnatuvuta. Ana mimba? Umeona kama yani amechoka hapa pembeni, ana mimba?
Mjamzito yule. Ana mimba miezi 7 pale alipo.
Ah. Ana mimba? Kumbe ndo maana hamna mbwa sasa hivi hapa kwenu. Aliolewa?
Kwani wewe kujichekelesha kwako kote, kuulizia ulizia kwako kote, kupeleleza peleleza kwako kote, kwani unataka skrimu, unataka mbwa mkali au unataka mwanamke wa kuoa? Sasa hivi dada zangu unaona yule hata yule aliondoka pale ana mume.
Ah, kwa sasa hivi.
Kwa kama unataka Mungu, kama unataka mke na kuozesha wewe.
Kwa sasa hivi ruksa.
Kama unataka mke na kuozesha.
Ah, sisi mko mnakatalia. Kweli kabisa.
Wewe unataka skrimu, unataka kitu gani?
Hamna shida.
Wewe kuna kitu unatafuta, nisubiri.
Sema nini kamkubwa? Ah, ila kamkubwa hiyo hatua ujue kutoka kwenye mbwa mkali mpaka tunauza askrimu. Afu kweli unauma ujue. Sema nini bro? Mmefeli. Nyinyi hamna roho nzuri ya kutoa bango la mbwa mkali mkauza askrimu. Vipi tena? Ila huo ndo ukweli, ukweli unauma.
Shenzi una bahati. Nikukata kata miguu hiyo. Mwangalie minywele kama Fidodido. Shwaini wewe. Shwaini. Haya, najua watoto mnasubiri nini hapa?